Kuwa serikali kwa kushirikiana na serikali ya Uganda tunaamua kuchukua maeneo yale ya wananchi, basi lazima wananchi wale tuwatafutie maeneo mbadala kwa ajili ya shughuli zao za kilimo. Kwa mfano, katika eneo la Chongoleani lipo shamba la mkonge linalomilikiwa na kampuni ya Amboni Limited ambayo sasa hivi imebadilisha jina inaitwa Cotel Company Limited. Kwa hiyo niiombe serikali kwamba shamba lile limekuwa haliendelezwi. Kwa hiyo naiomba serikali iifutie hati, hususan Mheshimiwa Rais aifutie hati shamba lile la Amboni ambayo liko eneo moja linaitwa Mwanyungu, na wananchi wale ambao maeneo yao yamechukuliwa wapewe maeneo ya Mwanyungu sasa katika shamba la mkonge ili waendelee na shughuli zao za kilimo. Nasema hivi kwa sababu wengi wamekuwa wakilalamika kwamba maeneo yamechukuliwa, lakini fedha waliolipwa haikidhi kwenda kununua mashamba au kwenda kununua ardhi maeneo mengine. Wale waliopitiwa na mradi huu pia ambao nyumba zao zimepitiwa na mradi, pamoja na kwamba ni nyumba za tope, lakini kwa fedha ambayo waliopewa, labda mtu anaweza akawa amepata ana eka 4, amepata labda milioni 8, na fidia ya mimea labda amepata milioni 4, milioni 12. Leo huwezi ukajenga nyumba yenye hadhi na nyumba ya kisasa, kwa sababu lengo letu ni kwamba wananchi wetu waishi katika maisha bora na nyumba ambazo zina huduma zote za kibinadamu. Kwa hiyo mimi, Mheshimiwa Naibu Spika, niombe tu kwamba serikali iwe makini katika kufidia wananchi wetu, lakini pia kuwapatia maeneo mbadala ya kilimo. Lakini jengine